Nashukuru Mwalimu Chazali kwa nafasi nyingine tena baada ya introduction. Mambo mengi yameshazungumzwa ndugu wanafunzi kuhusu warning order. A number of circumstances zimeelezwa kutoka msemaji wa kwanza hadi kufikia hatua yangu mimi, na bado wengine wataendelea, tutaendelea. Circumstances ni nyingi, ni nyingi sana. Sasa mimi nitaomba nije kwa tofauti kidogo hapa hapo kwenye warning order yetu, sawa? Naomba tuandike hivi: important things to consider. Important things to consider when you write warning order as per circumstance concerned. Important things to consider when you write warning order as per circumstance concerned. Tumeona circumstance nyingi na zimezungumzwa na watu wengi na zote ziko right kwenye vitabu vyetu vya operations, knowledge tuliopewa na walimu, zote ziko sahihi. Sasa wewe kama master au kama mwandikaji wa hiyo warning order, nafikiri ndo master kabisa tunayemkusudia, kuna uandishi ambao unatakiwa uandike ili yule train crew unaowapa waelewe nini wanachoenda kukifanya huko wanako kwenda, toka definition ilivyozungumzwa. Kwa mfano, tumezungumza hapa kuhusu kilomita. Kilomita tunafahamu tunazisoma vipi? Tupate mwanafunzi mmoja atusaidie kilomita tunazisoma vipi as per railway lines, ili tuwe na uelewa pamoja. Karibu.
Asante jamani. Jinsi ya kusoma kilomita as per railway line, tunazisoma kwa kutumia kilometrage boards. Kilometrage board huwaga ni kama video fulani hivyo ambavyo vimewekwa kwenye njia za reli ambavyo huwaga vina kilomita na nini, vimeandikwa kilomita na hektomita kwa chini. Hizi hapo huwaga zinatusaidia kwenye in case ikitokea ajali, yani kulocate ajali imetokea sehemu gani. Kwa mfano ajali ikitokea labda kwenye hapa Tabora station, waga wanasoma kupitia zile kilometrage board. Yaani mtu akikutajia kilomita labda 840 kwa zero, mtu anaelewa location ya nini ya ile ajali ambayo imetokea.
Pale kuna 841 kilomita. Tukiweka 841 pale kilomita, tunamaanisha imetoka wapi kwenda wapi? Nani atusaidie?
Tunasoma kilomita zetu kutokea usawa wa bahari.
Yes.
Kwa hiyo tunasomea kutoka, kwa mfano sisi tupo Tabora hapo 841. Tunasomea kutoka Dar es Salaam ambapo ndo kilomita 0 inapoanzia. Sasa.
Asante, tumpigie makofi. Lengo langu nitaka tuwe na uelewa mmoja wa hizi readings za kilomita. Actually 0 kilomita inaanzia Dar es Salaam, si ndio? Tukitoka Dar es Salaam tunaenda mpaka wapi? Kigoma, as per central line, si ndio? Kwa hiyo kadri tunavyokwenda tunaenda tunahesabu kilomita zetu mpaka pale. Tukitokea Tabora tunaenda Mwanza. Tunaunganisha kilomita kutokea Dar es Salaam mpaka Mwanza. Tunaanzia wapi? Tabora, si ndio? Yes, tuko familia. Sasa lengo langu kwenye hiyo warning order as per circumstance, point namba 1 ni kilometer reading. You must endorse kilometer readings kwenye warning order unayo issue. You will proceed, maybe listen, tunaenda kwa scenarios. You will proceed with 15 meters from kilometer dash dash to kilometer dash dash. Ina maana yule train driver atakuwa amekuelewa kwamba nitaondoka na kilomita zangu kama section inavyoniruhusu nitembee, lakini nikifika kwenye kilomita kadhaa natakiwa nitembee na kph ya 15 kilomita per hour mpaka kilomita fulani nilizoambiwa. Tuko wote sawa? Hiyo moja. Lakini mbili, warning order inaweza kuwa katika category ngapi? Sio categories of warning order, ila inaweza ikawa issued katika namna mbili tofauti. Kuna warning order driver anatakiwa aclear nayo mpaka advance station. Tukisema advance station ni station inayofuata, si ndio? Labda tumempa warning order driver anatoka Tabora anaenda Ulanguru maybe au anaenda Itulu. Kwa hiyo hii warning order anaweza akaenda nayo mpaka kwa master wa Ulanguru. Na tuna warning order ambayo inaweza kuwa ni go and return kwenye station hiyo iliyotoka. Si tuko wote? Kwa mfano, mimi ni Mha wa Kigoma. Ukiwa pale station Kigoma, next Station kama ukuja Dar es Salaam ni Luiche. Tunaifahamu wengi tunaposoma zile station, si ndio? Kabla ya kufika Luiche kuna siding ipo katikati inaitwa Rubibi Siding. Ni mteja mkubwa sana wa shirika la reli kwenye masuala ya usafirishaji wa simenti. Tunapotaka kumpa dereva wa bus apeleke behewa tano Rubibi Siding kwa ajili ya offloading, au alishaenda ku offload anakwenda kuchukua empty wagons zireturn kuja station, tunamwandikia proceed Rubibi Siding, go and return. Mmeona hiyo ilivyo? Alafu kuna mwingine labda tunamwandikia kutoka labda Kigoma kwenda Luiche kilomita 1200 labda 50, kulikuwa kuna repairment labda au kulikuwa kuna construction labda ya reli kama alivyosema madam nani Kurobnda kwamba moja kati ya circumstance ni utengenezaji wa reli au repair. Kwa hiyo labda anamwambia proceed mpaka kwenye kilomita fulani with KPH hii, tutakuwa kuna ujenzi mpaka kilomita fulani, baadaye ile alipia ataclear nayo mpaka kwenye advance nini station. Kwa hiyo tumeona hizo category mbili, eh? Kuna warning order inaweza ikakupeleka mpaka station unayokwenda, na kuna warning order inaweza ikakutaka uishie section alafu utarudi huku ulikotoka.